Sina maana hiyo unaofikiria wewe. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye sijui nilijali au la. Nilikuwa naomba leo nije kwa ajili ya hilo tu.
Leo?
Ya leo.
Sawa. Karibu sana.
Kweli?
Ya. Ni nyumbani kwako sasa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Kwa hiyo ndio ulitaka kuniambia?
Yeah.
Sawa. Acha tukaishie pale. Request na mimi niende nyumbani.
Sawa.
Time yote unaweza ukaja.
Ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, labda mwanga uko ndani.
Ngole, Una vita kubwa sana, na vita hiyo inapigana kulia na kushoto, na aliyesababisha vita hii ni baba yako.
Babangu? Mbona sikuelewi?
Baba yako alikuwa ni mwanachama wa Position of the Devil, na alikuwa ni mwekaji wa vifaa katika chama hicho. Chama hicho kinajihusisha na utoaji wa damu pamoja na kafara za watu ili waweze kupata mali.
Nifanye nini sasa?
Tafuta sana pete na usije ukasubutu kuhama katika hii nyumba. Siku ambayo utasubutu kutoka hapa ndio siku ambayo utakaribisha matatizo katika familia yako, wewe pamoja na vizazi vyako vyote. Mimi naondoka, ila rudi kwa Mkuza. Kuna kitu atakupatia na kuna maneno atakwambia. Naomba uyafanyie kazi vizuri sana maneno yake.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana.
Mtima. Mtima.
Kuna sauti za siasa mitaani zinapiga kelele za
Brenda, mbona sasa umekaa kitako hujalala? Na huu ni usiku mkubwa sana.
Nadhani unajua nini kilichonileta. Mbona inakuwa hivyo sasa?
Samahani sana mpenzi wangu. Sikukwambia tu, lakini tumbo lilikuwa linaniuma sana mpaka saizi bado linauma. Ni misri ambayo mtu kama ambaye mwenye vidonda vya tumbo umeshawahi kuumwa?
Limekuanza saa ngapi?
Ni toka ule muda ambao tumeingia tu hapa ndani, lakini sikupenda kukuambia kwa sababu ningekustua. Sio vizuri, lakini nitakaa sawa tu kwa sababu muda bado upo. Utaenjoy mpenzi wangu.
Sawa, pumzika.
Sawa, lakini naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu nipone haraka.
Sawa.
Naomba nawe ulale basi.
Sawa.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Kuna sauti za siasa mitaani zinapiga kelele za ahadi tupu. Wanaweka majina kwenye karatasi wakisahau uso wake. Anauza jasho barabarani, sarafu chache mfukoni. Rafiki zake wamelala seli au wamelala ardhini. Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, Lakini mwanga unamkataa.
Oa jamaa, vipi?
Wao umeona ile jengo hili? Hili ndio ile ambalo lilikuwa nakuwasha mwanangu. Si unajua zile pale. Ndio ili hapa jengo lenyewe.
Baridi tuingie ndichi.
Wewe unaingiaje ndichi babu? Lazima usobone kidogo uangalie namna gani kwa sababu hilo bi kubwa anapita raia kibao, si unajua zile pale. Alafu si unajua jengo la zamani hili.
Baridi sema nini hapa kwenyewe ipo kwenye fact hapo. Angalia mazingira.
Ah, chikopa manyoya.
Oa jamaa, hapa kwenyewe bado shega tu.
Baridi mwanangu.
Mimi nazama.
Sasa dadangu, mimi nadhani hapo nilipofika sio hapo kupotea. Njia ni hapa hii. Nadhani ukienda nayo hii unafika.
Sawa. Mi nyumba nimeiona ni nzuri sana, nimeipenda. Ila nitafutie nyumba nyingine ambayo yenye geti au isipokuwa na geti, mradi iwe na eneo kubwa la parking.
Haina shida. Kwa sababu nyumba design unaitaka wewe, mimi nishaielewa. Ni nyumba fulani ambayo itakuwa hiyo kubwa, ina nafasi na geti, imepoa yani.
Kumbe umenielewa. Basi fanya hivyo, utanijulisha.
Haina shida dadangu. Hilo limekwisha, basi mimi nikwambie.
Ngole.
Sasa dadangu, mimi acha nikuache niende kwa sababu ushanipa maelekezo, nishaelewa kila kitu. Mimi nitakupigia simu.
Sawa.
Tutawasiliana.
Hamna shida, tutawasiliana.
Jamani.
Mambo safi za siku.
Safi, umependeza.
Wewe mwenyewe umependeza, umenenepa.
Umerudi lini toka Mwanza?
Na siku 3.
Sawa. Mimi siishi mbali na hapa. Nakaa hapo, naomba uende ukapaone nyumbani.
Ah, sawa, hamna shida.
Ngole, usizime sauti moyoni mwako, ukisema kesho itakuwa sawa.
Kiukweli Hope nimefurahi sana kukuona. Karibu sana.
Asante sana. Umenenepa, umependeza sana.
Sasa nimenenepa na nini na wewe? Niko tu sawa.
Hapa ni kwako?
Pangekuwa kwangu si ningelinga shoga yangu. Hapa ni nyumba ya baba yangu. Japokuwa napitia changamoto nyingi sana, lakini ndo napambana hivyo hivyo.
Changamoto gani tena?
Unajua Hope, babangu ameumwa muda mrefu sana. Na alivyoumwa hivyo sana ikatupelekea tuingie kwenye mambo ya mikopo. Na mpaka anafariki tukawa tumeshindwa kulipa huo mkopo. Hapa ninavyokuambia nadaiwa milioni 15. Na wenyewe wameshakuja na wamenipa siku 3 natakiwa niwe nimeshazilipa hizo pesa.
Sasa na wewe upo tayari kupauza hapa?
Kiukweli siko tayari kupauza, lakini kwa wazo la haraka haraka ambalo limenijia, nimeamua tu niende huko kijijini nikauze mashamba yake, nije niwape pesa yao niepuke huo usumbufu. Nikisema nipauze hapa, nitarudi kwenye maisha ya shida zaidi. Nitarudi kwenye kupanga na sina kitu chochote ambacho kinaniingizia pesa ya kusema nitaweza kulipa kodi.
Okay, unaona yule kijana ulinikuta naye pale? Yule kijana nilipewa namba na mtoto wa dadangu anaitwa Rahma. Alikuwa anaenda kunionyesha nyumba, kuna sehemu inauzwa. Sasa mwenye nyumba hatujamkuta. Yes. Kwa hiyo sasa tufanye kitu kimoja. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Yaani rafiki wa karibu, umeshakuwa kama ndugu. Nitakukopesha hiyo milioni 15. Alafu ukishauza mashamba kule utanirudishia.
Da, kiukweli asante sana Hope. Asante mno. Yaani sijui nikushukuruje, lakini naamini Mungu amekuleta kwa sababu zake. Mungu akubariki sana.
Tuko pamoja. Sasa mimi nikuache maana sina muda.
Hii ndio hadithi ya Lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Kuna sauti za siasa mitaani zinapiga kelele za ahadi tupu. Wanaweka majina kwenye karatasi wakisahau uso wake. Anauza jasho barabarani, sarafu chache mfukoni. Rafiki zake wamelala seli au wamelala.
Umerudi mapema.
Nimerudi muda mrefu tu. Sijui ulikuwa wapi?
Dada, nilikuwa kwa rafiki yangu tu.
Usitaki kuniambia ni yule kijana Mtima eh? Hivi Brenda, unaamini huyo kijana anakupenda kweli? Alafu atakuoa kabisa?
Dada, kashanipeleka kwake na nahisi kesho ananipeleka kwa wazazi wake. Manake ananipenda. Kama angekuwa anipende asingesubutu kufanya hivyo.
Okay. Basi leo usitoke. Unisaidie usafi hapa ndani. Kwa sababu na mgeni atakuja. Sijui umenielewa?
Okay, fine. Ngoja nibadilishe nguo basi.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga.
Unasemaje? Umesahau ndani kuna watu. Mbona kuna masofa tu na flat tu pale mmoja mwanangu. Kwani vipi kidogo vipi? Kwa huko kuna magodoro tu na vitanda mwanangu, kunguni kibao napokuambia baba yangu. Tuchukue hivi kwa kweli toke. Barida pamoja na kuchelewesha muda tupite hivi.
Karibuni,
Aya we.
karibuni, tupo. Nilikuwa nawasubiri sana. Twende mkaione maiti ya mama.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Kuna sauti za siasa.